بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. Insha Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natarajia leo niifunge sehemu yetu ya nne katika darsa ya Bani Israil, ili kesho tuanze sehemu ya tano, sababu tumebakisha tena sehemu nne. Niwaambia sehemu zote ni nane. Alhamdulillah, sehemu nne karibu tuzikamilishe, tutabakisha sehemu nne. Sehemu tulionayo twazungumzia neema za Mwenyezi Mungu alizowaneemesha Bani Israil, na nimetaja atafdhil, kwanza kuwafadhilisha, na hii imetajwa kwenye aya nyingi. Pili, makamu nubuwa, idadi ya anbiya na mitumi kwa maelfu waliopelekewa. Tatu, alkitabu samawi, yani at-Taurah, wamepekewa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nne, albayinat, na jana nilifafanua sana kuhusu bayinat, kwa sababu si kila mmiliki haki aweza kuitangaza haki yake. Watu huona ukisha kupata haki ushashinda, haitoshi. Wa ila hakungeshindwa watu kotini wenye haki. Jaji akikaa kwenye kiti, mawakili wawili au pande mbili wanaoshtakiana, yeye atatembea na jinsi ya uhodari wanaoweza kubaini haki yao na jinsi ya kujenga nini hoja. Kwa hivyo kuna watu wengi wana haki lakini washindwa kuibaini haki yao. Kidogo niwape faida. Nilipokuwa masomoni Arabuni, kuna mwanachuoni mmoja, humtaja mimi sana hapa, wakati huo alikuwa yuko hai, sasa amekufa, ni Mlebanoni, aitwa Said Muhammad Hussein Fadlullah. Sisi chuo tulikuwa tukisoma sisi kilikuwa ni branch ya hauza yake, kwa sababu center ya hauza yake ilikuwa Beirut. Sisi tulikuwa Sur. Sur na Beirut ni karibu kilomita 83. Lakini kila mwaka Alikuwa ana branch nyingi. Kila mwaka alikuwa ana siku maalumu ya kukutana na kila branch. Wanafunzi, walimu wote ukitiwa kwenye basi, tukenda mpaka kwake. Ukikutana na yeye akitoa kilma dakika 15 20 chanyasia, kisha akitoa nafasi aulizwa maswali, malalamiko, wayua tena we mambo ya maboarding yani. Taka kuragibishiwa chakula, tutaka hivi, tutaka hivi. Katika siku tumekutana naye, ana neno moya amelinena mpaka sasa haliyafutika kwenye akili yangu kutoka 1997, ambao sasa hivi takriban miaka 27, lakini baadhi yenu hawajazaliwa hapa. 1997 asema mimi, akituambia sisi katika kutuhusia tusome magazeti, wakati huo hakujawa na masala ya mitandao kijamii. Akisema mimi husoma mpaka yale magazeti ya mishono. Simakumbuka kuna magazeti fulani, magazine zatoka kueleza tu mambo ya mishono ama mambo ya perfume sijui, ama mambo ya hizi makeup, ama yani magazeti ya kila nisi la nisi kiasi fulani tuweza kuyanena. Na mwaka muuliza Maulana, tukashtuka sisi yani. Wajua ni gazeti ambalo lau watu waweza kumuona shekhe ulitukuzie barabarani hapa kwetu, yaweza kidogo kuleta tashwishi, hususan kwa zile picha mara nyingi zinazowekwa katika lile cover lake la yu. Kwa hiyo inaweza kuwekwa mwanamke uveki miniskirt uko ndara ndara yani. Jamaa akamuuliza kwa nini? Akasema shida yetu sisi twamiliki haki, hatumiliki uslubu wa kuitangaza haki yetu. Na shida ya wenzetu wanamiliki batil, lakini wanamiliki uslubu wa kuitangaza batili yao. Na kwa kuwa wao wana uslubu mzuri wa kuitangaza batili yao, na kwa kuwa sisi hatumiliki uslubu mzuri wa kuitangaza haki yetu, batili yao yakubalika zaidi kuwa ni haki kuliko haki yetu. Akasema akituhusia, musidharau kitu, mpaka hizi cartoons zatumika kupenyeza fikra zao za batili. Ninyi mwaziona tu ni zitu, vijana wameketi nyumbani huangalia Tom and Jerry, sijui nani. Siku hizi kuna tele nyingine, Tom and Jerry zetu sisi tumepitiwa na wakati. Sinema, wewe ukitaka kujua athari ya sinema, angalia sinema mbili, mimi nitakwambia zilileta mwamko mkubwa sana ulimwenguni kwa Waislamu kabla ya wasokuwa nani Waislamu. Itukue Risala ya zamani, si mwaijua Risala, tarikhi ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi sasa hivi zilizobaki kwenye akili yake kuhusu sera ya Mtume ni aloyaona kwenye nini? Kwenye Risala. Sasa iangalie ile Risala iliweza kuelimisha kiasi gani, na iliweza kufikisha ujumbe kwa masaa matatu tu. Nafikiri sinema yenyewe yote ilikuwa ni 3 ama 2 hours, fupi sana. Ule director nafikiri amekufa, alikuwa Masri. Ule director alioipanga ile sinema ni katika madirector best katika ulimwengu wa Kiarabu na wa Kiislamu. Imenitoka jina lake, na ni ule nafikiri alioakti Hamza. Iweke hiyo ya zamani, maanake Risala kutoka sisi vijana watoto. Angalia juzi tu ile series iliyotoka ya Nabii Allah Yusuf, imeleta athari kubwa sana ulimwenguni, mpaka imefasiriwa kwa kila lugha. Taban sitaki kunena, wajua shida yetu sisi tuna tabia ya ndi, hatuna tabia ya nyuki.
Mwajua tofauti ya tabia ya ndi na tabia ya nyuki, sio? Ndi atakuya mwili mzima huu, nimeoga maperfume manini, lakini kule kwenye chanda cha tini kuna kijaraha, yeye ndo ataona hoko. Katika zizuri zote kwenye umwili hataziona, atatotoboa, simwandia wazee, atatotoboa mpaka apate mahala penye kidonda mwapi, hata kama ni sentimita moja katika. Huyu ndio ndi. Ndio watu kwambia usiwe na tabia ya ndi ya kutafuta upungufu tu saa zote. Kuwa na tabia ya nani? Nyuki ataingia kwenye mwitu, matope, uchafu, atazunguka, atahakikisha atakwenda kulipata ua. Hata kama ni kiua kama hiki, katika msitu wa uchafu atatoka na kitu cha nuka uzuri kimoya. Taban wale walo akti ni binadamu, si maasumi. Wale madirekta, hata risala ina makosa fulani na kuna wanazuoni wameikosoa. Yusuf pia imeleta mjadala kwa sababu kuna nadharia za kifiqhi tofauti kuhusu kuwaonesha mitumi, kuakti mitumi, yafaa ama haifai. Kuna baadhi ya fukahai na maulamai wasema hakuna tatizo ikiwa italindwa hishma ya ule mtumi, ule mwenye kuakti asende kufanya mambo sampuli sampuli ambayo hayalaikiani na makamu ya nani? Ya mtumi. Kuna baadhi ya fukaha wanena la, mujarradi wa kutalabas shakhsia ya mtumi ni kuiangusha cheo, kwa sababu wewe namna utakavyokufanya bidii, namna utakavyokuwa actor best, huwezi kutekeleza suluki zake na nyendo zake vile alivyokuwa. Yako maudhui haya, ingawa zina makosa fulani, lakini tuangalie mchango wa dawa zilizofanya kama risala kuonesha Uislamu na kuonesha maisha ya mtumi na vile vile Nabii Allah Yusuf. Hii ndio bayinat. Ndio yana nikawaambia shahru Ramadhan alladhi unzila hudan wa bayinatin. Haitoshi kuwa na huda, mpaka iongezwe nini? Bayinatin minal huda, zitu za kubaini ule uongofu. Na hizi Mwenyezi Mungu aliwapa Bani Israil katika neema alowapa. Katika neema nyingine alowapa ni maqamul hukuma wal qadha, aliwapa sulta, na yana nimesherehe kwa urefu, na ikafika kilele kwa Nabii Allah Suleiman, akawa sio tu huwasarifu binadamu na nature, bali akafika katika marhala ya kuwasarifu wanyama na pepo na majabali, mpaka wanyama akawa huzungumza nao, huwa command. Wengine akawaandika ni katika jeshi lake, ni katika mukhabarat intelligence, kama ule nani Hudhud aloleta habari kutoka wapi? Saba. Yana nimewaeleza kwa urefu empire na ustaarabu uliokuweko Yaman uliokuwa ukiitwa Saba. Katika neema alowaneemesha Mwenyezi Mungu. Katika neema nyingine alowaneemesha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amewapa tafawuq, tafawuq dhihni, tafawuq kwa kila kitu. Waswahili wakwambia akili ni kama nyele, kila mtu ana. Watu wote wamepewa akili kwa kiwango cha taklifi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yoyote ambaye akili yake itakuwa chini ya kiwango cha taklifi ya Mwenyezi Mungu hamo kwenye hisabu, na hawa ni wachache, si mwandazimu peke yake. Sisi unena mwandazimu ndio si mukallaf, la, kuna watu si wandazimu, lakini kipimo cha akili yao ni kidogo sana, hakifikii kiwango Mwenyezi Mungu anachokitaka cha kukufanya wewe uwekewe taklifu, uwekewe sharia. Yani utaweza kumwona mtu mpaka amekuwa mtu mzima, lakini ni mwili tu, akili yake ni kiwango kile kile cha kijana cha miezi 6 ama kijana wa mwaka mmoja.
Hawa wako, lakini mmoja katika milioni ama mmoja katika milioni 10. Lakini general watu wote IQ yao, akili yao iko kwenye kiwango cha kuweza kupokea taklifi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na hii watu wote ni sawa, hakuna ubaguzi. Mwenyezi Mungu amewapa watu wote akili sawa. Sasa yankuwe slow learner, yankuwe wale mutawasit, watu wa katikati, wankuwe genius, wote ile level inayotakikana Mwenyezi Mungu ya uadilifu kuwapa amewapa. Naam, wengine wamezidi wengine na wengine wametusa mipaka. Kuna watu wana kompyuta gharibu ajibu, yana akili hata sijui iko hiyo. Nafikiri mumewaona. Kuna vijana wale katika mathematician, awezwa kuulizwa suala la kihisabu lenye zitotoro na mkorotano ndani zimeingiana, ambapo wewe wataka uketi na kalkuleta, ukiwa mwepesi waweza kutukua paka dakika moja, ama uketi na kalamu na karatasi uifanye ile hisabu mpaka upate ansa. Lakini waweza kumpata mtu mujarradi wa kumaliza kunena suala lako yukupa jibu bila ya kalamu, bila ya kalkuleta. Hamuoni kwenye mambo haya yako kwenye mitandao sasa hivi? Ama wale wamezotoka siku hizi wanaitwa magenius katika kuhifadhi Qur'ani, wale si hali ya kawaida. Ona mmoja wamwambia, wamsomea aya, anakwambia hiyo ni aya ya sura fulani, aya ya 80 na kadhaa, nyuma yake sura kadhaa, nyuma yake, mbele yake, katikati yake, ukapeka huku, amrudisha huku, amrudisha huku, yuwa kujibu, yuwa kujibu, mpaka waona ajabu kama ambao wamefunguliwa mswahafu mbele ya mato yake. Ile si hali ya kawaida ile. Ale ni magenius. Na usende kutaka kufungua madrasa kuweka watu wote wawe sampuli ile. Hayo katika maradhi ya sasa. Kama haya mambo ya hifdhi al-Qur'an. General, kuna watu wanaweza kuhifadhi Qur'ani kiwango fulani, lakini si watu wote waweza kuhifadhi Qur'ani kwa namna wanavyohifadhi kila mmoja. Kwa ketu ukamtia kwa mboko kijana ukampiga kwa mabati, la, taratibuni jamanini. Kila mtu kuna uwezo fulani katika akili yake. Usifanye uniform akili. Na hivyo hivyo mataifa yameundwa hivyo. Na ukweli wa mambo, Bani Israila katika neema moja alowapa Mwenyezi Mungu ni neema ya wao ni mutafawiqin. Anayo kweli akili. Na kukiri adui yako ana akili si uemevu. Sharti ukubali kwamba ninayepambana naye si mtu wa kawaida. Waqian wanao akili, na mpaka sasa wanao akili. Population ya wanaoamkuliwa Mayahudi au amkue Banu Israili ulimwenguni ni milioni ngapi? Sina latest population, pengine ziko milioni 15, lakini nina hakika hawajazidi 20. Wape 30. Sizungumzi population ya Kenya jamani, sizungumzi population ya Afrika, nazungumza population ya ulimwengu mzima, ambao sasa hivi tuambiwa twakimbilia bilioni ngapi? 7, sio ama 8? Sasa billahi alaika, bilioni 7, tutukue bilioni 7, milioni 20 katika bilioni 7 ni percentage ya ngapi? Ha? Okay, tufanye calculation. Percentage ndogo sana sana sana, lakini wa control ulimwengu mzima bila ya numbers.
Ndio inakwambia mara nyingine rudi kwenye drawing box. Si lazima kuwa na namba ndio ukontroli ulimwengu. Moja katika sababu ya kukontroli ulimwengu ni nini? Ni numbers, lakini si kila kitu. Namba peke yake haisaidii kitu. Kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akinena, kaifa bikum, mutakuwaje siku hiyo, idha tadaatil umamu alaikum, wakati mutakapokutangiliwa na mataifa mbalimbali kama watu wanavotangilia sahani ya chakula. Watu wanandaa ile, kumepigwa firimbi kama ya 100 mita, watu wanaokwenda kama vijana chuoni ile brrr, wewe sinia iza kuwa imeyaa sekunde 30 ukaiona fap imekuwa nyeupe. Mtume atuambia mutatangiliwa na mataifa kama sahani ya chakula inavyotangiliwa na wenye kula. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, sikiliza hili suala muhimu sana aloliuliza suala hili, awa min qillatin ya Rasulullah? Naisoma kwa Kiarabu sigha yenyewe. Siku hiyo itakuwa hisabu yetu ni ndogo. Awa min qilla, yani min qalil, tutakuwa sisi ni kidogo. Awa min qillatin ya Rasulullah, yani problem ni numbers. Qala, akawajibu la, si kwa sababu ya namba. Ehe, nini? Awambia ghuthaan ka ghuthai, mutakuwa wengi lakini wepesi kama mazimba ya taka. Wepesi kama mazimba ya nini? Ya yaani. Ikia upepo, simeiona ile mifuko ya plastiki, makaratasi wakifanywa nini? Hurushwa huku, ikipekwa huku, ikirudishwa huku. Kwa hivyo tatizo lenu si numbers, tatizo lenu ni nini? Quality. Uzito unamaanisha nini? Quality, si quantity. Quality. Na kama makumbuka juzi nilipowaambia kongamano la kwanza lilofanywa la kutengeneza uzayuni, haraka ya uzayuni ulimwenguni, yule muhadhiri alipokuja alitoa data, takwim, kuonesha influence ya Mayahudi ulimwenguni kabla hawajawa na dola ya Israeli. Akasema tuna madaktari mathalan 1000, akatoa mmoja huko Amerika, mmoja sijui huko London, mmoja sijui huko Faransa, mmoja sijui huko Zimbabwe, mmoja huko wapi, akazitoa. Akarudi, tuna sijui wataalamu wa sayansi, tuna sijui kadhaa, tuna matajiri, tuna kadhaa. Akisha akanena nguvu hizi zikikubali kuja kuletwa kwenye ardhi moya mahala pamoja, sisi tutakontroli ulimwengu. Sasa hivi kila mmoja azitumia. Mtu atumia nguvu zetu kwenye Faransa, watumia nguvu zetu sijui wapi, watumia nguvu zetu. Sitaki kutoka kwenye mada. Leo moja katika njia, khudhil hikma walau min afwahil majanin, tukua hikma hata kwa adui yako. Adui yako akitumia tool fulani katika kujipanga, katika kujinasua, simandhi watu wa kisasa, katika kujinasua na matatizo yake, itabe hata kama ni kafiri. Fikra ya Khandaki haikuwa ni fikra ya kutoka Madina, ni fikra ya kutoka Fursi. Katika kuzungumza siku ile, Salmanul Farisi akamwambia Rasulullah, kule kwetu kwao kulikuwa wapi? Fursi. Walikuwa Waislamu? Si Waislamu. Kule kwetu tulipokuwa tukipigana zita, tukizidiwa, tulikuwa tukifukua mahandaki sampuli hii, na ndio idea ambayo Mtume akaiunga mkono, akawaambia haya, ifanyeni. Leo sitaki mimi kuingia kwa sababu mimi niko dhidi ya hizi anawini, hazitusaidii sisi. Mwamko wetu wa Lamu County ni muhimu sana uletwe katika unwani pana itakaokukusanya kila wale indigenous people.
Mwavuli uwe mpana kuliko kutembea kwenye majina ya kufupisha watu fulani peke yao bila ya watu wengine. Ni step ya kufika hapo, tukaanza chini, kila sehemu ikaunda nini yake, cell yake, kisha zile cells zaweza kuja zikakutana zikatengeneza mwili mmoja. Lakini nataka kuambia kitu kimoja, ni watu wangapi wako tayari watu wetu warudi? Ha? Ni watu wangapi wako tayari watu wetu warudi? Yani tuangalie leo watu wenye satwa wanaotoka kwenye asili ya Lamu County, walioko Kenya, walioko Tanzania, walioko Saudia, walioko kama vile wote tuwa influence, nguvu zile zirudishwe hapa, ziinvestiwe hapa. Twaweza wakuya yeye nkukosa wewe nafasi hapo, kwa sababu leo kuna baadhi ya mataikuni tukiwaambia warude, tunahitaji matajiri. Hatuwezi kupambana katika zita bila uchumi. Hatuwezi kwenda kwa kuitolea. Sikia jamaa ataka umoya, ataka tuitolee, tufanye mchango shilingi 10 10. Hamtojenga cold nini iko. Uitwaje lile? Leo watu wetu wa Lamu East samaki hana thamani kwa sababu hakuna nini? Uitwaje cold store, sio? Tunataka cold store ya kisawa sawa ya kubeba matani ya samaki. Nani atakuja kufanyia mambo haya ikiwa tukweta matajiri wetu? Ukieta matajiri utameleta mataikuni kututawali. Manielewa jamani nini? Leo tukitaka kuinvest kwenye ardhi zetu zilizoko beach, kama alivyokuja mwenye, sitaki kutaja watu kwa ubaya, kama alivyokuja mwenye peponi, kama alivyokuja mwenye ile majlis, kama alivyokuja kadhaa, mimi na wewe twaweza kuinvest ile? Hatuwezi. Sasa tukitaka iendelee kuwa ni yetu mpaka tulete nani? Taiku. Akija tutakuwa amekuwa kutukulia ardhi zetu za beach. Sasa tufanyeje? Zibaki kama kioo, kama sinema Coast, ndio tukiziangalia tukirudi. Fikra zilizoko kwa watu ni hizo. Sidarwe, situkuliwe. Ukitukua wewe mwizi, wewe ni sasa nani? Bazungu wao wazitukua mkwenda naso. Je, mko tayari kuona matajiri wenu warudi kutukua hot cake sehemu zenu ambazo nyinyi hamwezi kuziinvest? Poti leo ikitolewa zile huitwaje bath, ama kukatolewa ile ardhi ya nyuma ya kujenga magodown, twataka wenyewe poti tuweke wenyewe. Jamani, nani mwenye kuweza kujenga godown hapa? Wangapi mtatundanya sikujenga zibanda zile? Ule ukweli wa mambo nataka kuzungumza, lakini haimaanishi sisi hatuna. Sisi tunasema angalia ndugu zetu. Ndugu zenu nani? Wa Somali wamefaulu, senti zatoka wapi? Zingine ni watu wa London wa control Kenya, wa control Isili huko London. Si ule azanyao maziwa barabarani ndio control Isili. Sharti kuondoshwe kitu huitwa uhasidi. Sharti kuondoshwe kitu kuitwa atakayekufaulu tumfungulie mlango afaulu kama ni mtu wetu. Lakini kuna fikira za watu hapa, amu ikombolewe ati mimi na wewe ndio tuendesha poti ila yaumil qiyama. Mimi peni la kutia chaji mara nyingine hakuna, taendesha poti? Fanya dhihaka nini? Sasa Mayahudi akili alowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia neno, tumtafute kila mwenye uwezo katika mtu wetu aliyopo, tumwete kwetu, ainvest kwetu na tumpe opportunity ya kuwe kwetu, lakini tu benefit sisi.
Na ndio utakuta leo asilimia zaidi ya 60 au 70, nendeni mkafanye research, msitukue hizi zangu ni za kukadiria. Asilimia zaidi ya 60 au 70 ya raia wa dola ya kivamizi ya Israel wana dual nini? Citizenship. Kwa nini wana dual citizenship? Mmejiuliza nyinyi? Si kwamba mwanzo walikuwa ni Waisraeli kisha wakatoa. Wale walikuwa ni raia wa nchi nyingine, lakini twawahitaji, ndo na kwetu tutakupa uraia na ardhi hii invest, opportunity hii jenga. Katika shida moya, na hii ilikuwa juzi nitaka kuieleza, lakini wakati ile inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita, Mwenyezi Mungu ametumia neno taaruf, nikawaambia taaruf ina maana mapana. Moja katika maana ya taaruf leo katika msamiati wa kieo katika nyanja za kijamii, Waarabu huita aqliyatul infitah, open mind. Aqliyatul infitah, usibaki kujifungia peke yako, funguka, kwa sababu leo ni ulimwengu wa kugang na kumleta karibu kila afanao nao na wewe, kumfanya kama wewe, ili muwe wengi, ili muwe na influence. Wanaita leo alamu takatulati al-kubra. Waingereza, Wafaransa, wanano wasema haitutoshi, wata tuilete Europe pamoja, tutengeneze senti moja, wata tuilete Afrika pamoja, wata kila mmoja leo atafuta gengi kuungana nalo linaofanana na yeye kutengeneza nguvu. Ndio maana ya taaruf, antanfatiha, uwe na akili ya maono ya kuona mbali. Na shida ni kwamba si walaumu mimi na nyinyi, ikiwa mimi pia ni mmoja wenu, na kuna kipindi fulani katika maisha yangu ya harakati nilifanya makosa haya katika masala ya kupambana na matatizo ya ardhi. Kuna approach fulani huku nyuma tulikosea sisi, umenielewa jamani? Approach ya kwamba yoyote enda kushika mwitu ni mwizi wa ardhi, hata kama ni mtu wetu. Hii ndio alikuwa dhihnia kwa muda mrefu sana imetupeka hapa. Naam, mimi sitaki kuzungumza mtu amekwenda kumpokonya mtu shamba yake, mtu amekwenda kumtolea mtu title kwa juu, mtu uketizie kwenye shamba yake. Mwitu umeketi muda mrefu uko empty. Sisi tulioko barazani hatuwezi kwenda kuulima, na atokao kwenda kushika eka 100 huku utangazwa ni graba. Lakini katika kipindi ambacho sisi hatuendi kushika na endao kushika ukuliwa graba, ukabaki watu huucha mwitu, kukaya watu akautukua mwitu. Leo katika jamii yetu ukijulikana una title 4 5, wewe hutiwa katika safu ya wadhalimu. Nakumbuka siku moja, kama mfano, sipendi kuzungumza mambo ya binafsi. Siku moja kulitokea mambo katika mui, tukapishana kimirengo katika sisi kama maimamu tukawa na msimamo tofauti katika kushambulia, tukawashambulia baadhi ya wanasiasa zamani. Sasa nakumbuka mimi nimewahi kununua ardhi Mpeketoni. Mimi nimewahi kununua ardhi kidogo, zile huitwa eighth, sio eighth acre, kwa ikizanywa sijui shilingi 50,000 sijui. Kanunua eighth, na alozanya ardhi zile ni mtu wa kwetu hapa Amu, alikwenda kanunua lile shamba akaligawanya akalitoa subdivision, kisha akaja hapa akafanya kampeni, jamaa ndooni mununue bwana, ndooni mushike ardhi huku ni muhimu, tuweko huku. Katika kumtia moyo sisi tukaenda tukafanya nini? Tukanunua. Mara siku hiyo natembea pwani, nasikia umesikia ustadhi wewe umechapwa kweli. Yeye anambia, yeye unena, yeye una ardhi Mpeketoni.
Sasa mimi nikauliza suala, kwani kuwa na ardhi ni hatia? Lakini kisha nikarudi nikasema this is the mistake tuliifanya. Leo wewe hata pesa za jasho lako ukakusanya ukapambana ukenda kule kule Hindi wapi ukanunua shamba pale ukanunua ardhi pale ukanunua mpaka ukawa kama na mashamba 10 20. Muhini wewe ushakuwa graba. Utasikia leo na mashamba kama 20 bwana, mwizi mkubwa tu. Ama nimekosea? Kama nimekosea nisahihishani. Uhasidi huu ankuliwa nini? Uhasidi. Usite katika nguo yoyote. Waweza kuutia kwenye paketi hii ukawa nini, ukautia huku, lakini huu huitwa nini? Uhasidi. Sasa hapa ndipo mahala watu wanapopenyeza kupita. Mayahudi Mwenyezi Mungu aliwapa neema ya akili, tafawuquhum, na ndio ile wafadhalnahum alal alami. Sasa wewe amini, wewe fikiria mahala kuwe na akili, mahala kutumilizwe mitumi kama 4000 akili nyingine hiyo imefanya nini? Imeongezwa. Mahala kuteremshwe kitabu cha Mwenyezi Mungu Taurat, watarajia taifa hilo litakwenda wapi? Maanake kwa lugha nyingine, leo pata jamii kimaumbile ina akili, kisha ipe education, ipe ilmu, wanazuoni, madaktari, watarajia jamii ile ukiplasi elimu na akili kutakuwaje? Kisha wapekee na wahi na mitumi, sio tatawali ulimwengu hawa? Hii ndio waliokuwa nayo Bani Israeli. Katika neema alowapa Bani Israeli, Mwenyezi Mungu aliwapa hiba za kimada, za kiuchumi, makulima nini. Leo ndo watu wanasema brain kubwa ulimwenguni katika masala ya ukulima ni brain ya Kiyahudi. Brain kubwa katika ulimwengu katika masala ya kibiashara ni brain ya nani? Ya Kiyahudi. Kampuni nyingi kubwa ulimwenguni watu wasema behind kuna mabongo ya nini? Ya Kiyahudi, kina Coca-Cola, sijui kina nani, zile entire. Wafadhalnahum ala alamin. Sasa niwamalizie mada yangu, nasema hii mada nataka niifunge hiyo kidogo, tumsikilizeni Mwenyezi Mungu jamani. Mwenyezi Mungu atuambia sal bani Israil, amwambia Mtume Muhammad, hela nenda kawaulize hawa Bani Israil. Sal bani Israil kam atainahum min ayatin bayina, aya ngapi zenye ubainifu tumewapa, dalili ngapi tumewapa, ishara ngapi tumewapa. Lakini waman yubaddil ni'mat Allah, shida yao walikuwa wakizibadilisha neema za Mwenyezi Mungu. Tahadhari sana, Mungu akikupa neema, kuibadilisha neema ukaitumia katika matumizi ambayo ni kinyume na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali, akili, elimu, kipaji chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekupa, kipaji hata cha kuteza mpira ni kipaji, hata cha target ni kipaji, hata uchoraji ni kipaji, hata sauti mzuri ni kipaji, si senti tu. Usibadilishe. Waman yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atuhum fa inna Allaha shadidul iqab. Na ndio Mwenyezi Mungu mwisho aliwatesa sana. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, amnukuu Nabii Allah Musa, wa idh qala Musa, aliponena Nabii Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum, watu wangu kumbukani neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh ja'ala fikum anbiya, kwanda amewaitea. Mziona hizi nilizozihesabu neema, idh ja'ala fikum anbiya, Mwenyezi Mungu amewatoa katika nyinyi manabii kadhaa. Waja'alakum muluka, ametoa wafalume katika nyinyi kadhaa, Nabii Daud, Nabii Suleiman, sijui nani, power ya siasa amewatoa kwenu. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin.
Kuna na kitu kipaji amewapa ambacho hajawahipo kumpa yoyote katika ziumbe zake. Amewapa nyinyi. Na hakika wanacho. Hawangeweza kwa idadi yao ndogo kuupereketa ulimwengu sampuli hii ni waupereketa. Kwa hivyo tujue sisi tupambana na mtu ana akili kiasi gani. Ingawa akili itakavyokuwa, nguvu zitakavyokuwa, power zitakavyokuwa, zina mkomo mbele ya nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Itafika mkomo, lakini mpaka itakapokufika mkono pale anapotaka yeye Mwenyezi Mungu kutadakhal, tutakuwa tumelipa thamani kubwa sana sisi. Sisi kama sisi tutakasirika tukichelewa kuamka. Neema ndugu zangu. Mwisho nimalize wasia. Leo Ustadh Ali Sheikh Ali Omar Kombo ameizungumza juma leo, na kwa mmoja katika mada yangu, katika masomo makubwa tunayoyasoma hapa ni kama vile mtu binafsi akipewa neema akizitezea, Mwenyezi Mungu atampokonya neema zile, kama alivyofanywa Karun. Mamuyu wa Karun alivyokuwa na mapesa Mwenyezi Mungu alompa, na taifa pia. Taifa likipewa neema likashindwa kuzilinda neema zile na kuzihifadhi, Mwenyezi Mungu atawapiga kibati kibaya. Na mimi mara nyingi katika fikra zangu nasema wakati fulani maeneo yetu tulikuwa na neema nyingi tukazitezea. Tulitezea kwa kumuasi Mwenyezi Mungu, tulitezea kwa kufanya israf. Fanya israf. Watu wakwambia leo, msikia Karuni alikifanya nini? Atipaka choni kulikuwa mai ya kutamba maziwa. Hamkuwahi kusikia ziswa hizi mlipokuwa vijana watoto? Hapa ni zitwa zingapi za ng'ombe zilikitoswa pwani kwa sababu ya watu kushindana mabeni? Hii ni tarikhi, watu hawaiui. Wakati ilipokuwa amu ifene, hakuyangia mtu, hatuyapokonywa kitu. Tulitezea neema. Ulikishukiwa pale pwani na magari ya mkokoteni mikao miwili, kisha kukihisabiana zitwa za nani? Za ng'ombe. Haya maneno mimi nimempokea mamangu. Hesabu 1, 2, 3 mpaka ikafika 30. Wale wana tumetinda ng'ombe 30, wale wametinda 30, ngoja sisi tumetinda 40. Wakati hono sokoni kukitindwa ng'ombe watatu nyama hulala. Hii ni tarikhi. Hatufai kufumbia mato wala kuikimbia. Ukiwa wataka tu kusikia mazuri ya zamani huwezi kurekebisha. Kulikuwa kuna maovu mingi pia yalifanywa. Ya ingawa kwa ndoto, kwa maono yetu yale yalikuwa si zina, alikuwa hawazini. Zile ni pesa zilikitoswa baharini. Na sineni amu tu mimi. Kila mmoja aweza kukumbuka, rudini huko visiwani kwenda wapi, muangalie ule ushindani wa kipumbavu na senti zilivyokuwa zikipotezwa. Rudi nyuma, kumbuka Ustadh Mahmud maarufu Ustadh Mahmud Mao ana mashairi marefu, ukipata nafasi watu yasomeni, yasikizeni kwa makini, muangalie zidola zikipiganwa huko, wapate sijui upigana na Waamu, sijui upigana na watu wa Manda, sijui upigana, kumetawanywa damu. Baadhi ya zita Gaza ya pili, na wapiganao Waislamu watu wa eneo moja.
Zita zalokuya watu wa Mombasa kupigana na watu wa Amu wameshirikiana, si husemekana zimepiganwa pale Jineri, kuitwaje pale? Ha? Zita za Kuduhu. Wengine wanena mpaka leo ukienda kufunguliwa upatikana mifupa pale pale penye makaa makaa pale, ukitoka shamba la Jineri pale pale kulikatwa zitwa za kisawa sawa, manake ulikuwa damu, ile bahari yote pale ya ufua ilikuwa damu. Si watu kupigana na wazungu wala na makafiri wala nini. Watu wa Mombasa na watu wa Pate na watu wa Amu na watu wa Shell hupiganwa. Kupiganiwa nini? Sisi tarikhi si mzuri, tusifufue kichuki tukarudisha tena maeneo sisi watu wa kadhaa, lakini katika matunda tunaoyala yeo ya huku namna tulio tumezorengwa rengwa ni katika zibati za Mwenyezi Mungu alizotupija kwa kuzitezea neema zake. Wakati ono mi fene watu washibie, hakuna chochote, hakuna la kufanya, utezewa neema. Ndio haya Mwenyezi Mungu anaotueleza kuhusu Bani Israili. Tusisome tu Bani Israili tukiwapigia msonyo tukiwatukana wao, ni mafunzo kwetu sisi. Mwenyezi Mungu amewapa neema ya akili. Mimi naamini, mimi naamini, mimi naamini, na wataalamu mkitaka niwetee ushahidi tawaletea. Katika watu Kenya wenye akili watu wa mambao. Haya mambo yamethibitishwa na marahala. Mwajua marahala? Marahala ni wale wana historia walikuwa wakitembea wale, kama kina Ibn Batuta na kina nani, wakija huku wakinena. Kila tukikutana na watu wanaoketi kwenye mwambao huku baharini, tulikiwaona akili zao ni kubwa na ni fasta na wafahamu zaidi kuliko wengine. Kwa nini leo mashikamkia kwenye elimu? Na neema ya akili Mwenyezi Mungu amewapa. Hivyo mnataka kuniambia sisi hatuna akili jamani? Nini? Wapi tumekosea? Neema ya Mwenyezi Mungu hatukuitumia hii. Mpaka wandazimu wetu walikitoa darasa misikitini, sio? Wandazimu walikuwa wakitoa darasa, wakitoa na aya na hadithi. Si manda wale mwenye kunena kiwa mandazimu na hiyo, wewe wenye akili wetu wakoje? Kwa hivyo kipaji cha akili Mwenyezi Mungu ametupa, tumekiketia tukakilalia, tukatengeneza hoja haziingia akilini za kujitetea. Uchumi Mwenyezi Mungu ametupa resources. Kuna mahala leo katika Kenya kuna resources yafanana na mwambao wa pwani, ha? Kila aina, ardhi nini. Kwa nini? Tukwambia wamekuya wamezitukua wao. Kwa nini walikuya wakazitukua wao? This is the question. Hupandwi isipokuwa ulikuwa nani? Ni punda. Poleni. Mbona watu hawapandi simba? Kiko hichi kiswa. Mbona watu hamuwaoni wapita barabarani wapende simba? Hapandiki. Apandikao nani? Kwa hivyo maskini huandikwa na mawe, kapigwa na kwa simbo. Ndio haya neema za Mwenyezi Mungu, ndio yale madhambi tuliyoyafanya na tunaoendelea kuyafanya, alotuambia leo Sheikh Ali katika dua Kumail, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tubaddilu ni'am. Mola tusamehe madhambi ambayo hubadilisha neema. Na katika madhambi yanayobadilisha neema ni kuzitumia neema zile zile neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ukazitumia kwenye maasi. Katika madhambi yanayobadilisha neema ni watu kutopendana, ni uhasidi, ni kuendelea mpaka mwisho. Hatupendani, hatu nini. Hizi zingine zote sikilizeni, ni hoja tu. Atule Shia, atule Sunni. Wewe humpendi ule Shia mwingine utakuwa mchango wake, hebu nipe tafsiri.
Hapo sasa
Utaona kwamba ni hoja hazina ukweli, ni kuna kitu kimesitwanywa. Hatupendani.
Wa ila watu wa msikiti mmoya, kabila moya, babu mmoya, madhahabi mamoya, tarika moya, wateta kwa sababu ya nini? Hatupendani. Na maadamu hatupendani, tuna uhasidi, hayawi yatakayokupangwa hayawi. Na Mwenyezi Mungu atatupokonya neema moya baada ya moya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuongoza na atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.